Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tupo katika kiwanja cha Kiembe Samaki ambapo kuna mwendelezo wa mashindano ya COCO SPORTS NDONDO CUP mwaka 2020, mashindano ambayo yanaendeshwa na Coco Radio. Nipo na mmoja kati ya wachezaji wa TOLA COMBAINE ambapo alikuwa ni mshiriki kwa siku ya leo, mchezo ambao uliwashirikisha TOLA COMBAINE dhidi ya BONDENI FC. Mechi imemalizika kwa mabao 2-2, ngo ya mwanzo imemalizika hivyo. Goalkeeper Salula, mchezo kwa jumla ulionaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kama ilivyotambulishwa hapo awali, mimi ni miongoni mwa mchezaji wa TOLA COMBAINE katika mechi hii. Naweza kusema mchezo kwa ujumla ni mchezo ulikuwa mchezo mzuri na mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, kwa sababu mechi ndio mechi, kila mmoja anashindana kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo naweza kusema mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mzuri kwa upande wetu sisi na kwa upande wako. Tuliweza kuwatangulia kwa goli moja kipindi cha kwanza, akaturejeshana akatuongeza mpaka half time goli linaendelea 2-1. Lakini kadri ya mpira unavyoenda kipindi cha pili tukajitahidi kupatua na tukapata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo mpira ukawa 2-2. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri, tena hamasa tena nzuri sana kwa upande wetu sisi na upande wetu wao. Wao walijipanga kama wao na sisi tulijipanga kama sisi, na tumeshindana, kila mmoja kaona huu ni mpira, asiyekubali matokeo si mtu wa mpira. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nakubaliana na matokeo haya 2-2 na tutajipanga kadri ya mechi nyingine inavyokuja.
Salula, tumeona kwamba mpo nyumbani leo. Kwa hiyo mna ile advantage ya kuwa nyumbani. Hauoni kwamba draw ya 2-2 inatoa nafasi kubwa kwa upande wa BONDENI FC katika marejeano kuweza labda kuweza kuendelea na hatua nyingine?
Draw 2-2 kwa upande wao inakuwa ni advantage na kwa upande wetu sisi inakuwa si advantage. Kwa hiyo naweza nikasema mechi inayokuja kadri ya tulivyojipanga mechi hii na mechi inayokuja tutajipanga zaidi. Wao wamekuja kushindana kwetu sisi na wamepata magoli mawili, na sisi naamini tunaweza kushindana kwa wao katika yani home timu itakuwa ni wao. Kwa hiyo na sisi tunaweza kushindana tukapata magoli zaidi ya mawili. Tena leo afadhali tumepata draw. Tunashukuru kwamba hatujafungwa, tumepata draw. Lakini wao wametangulia kwa magoli mawili kwa sababu sisi tupo nyumbani. Na mechi inayokuja, mchezo unaokuja utakuwa tupo kwao. Kwa hiyo na sisi tutapatua kupata magoli zaidi ya mawili, tena magoli ambayo sisi tutaongoza kuwafunga. Sio kuongoza kwa draw, kuongoza kuwafunga. Kwamba ambapo sisi tutawafunga, yani tutawafunga ambapo sisi hatutia goli. Kwa ujumla ni hivyo, tutajipanga kwa mchezo mwingine huu tumejifunza, japo kwa tunajua tuna deni, tena deni kubwa, kwa sababu mechi ikiwa home alafu ukifungwa goli inakuwa ni advantage kwa timu pinzani. Kwa hiyo tutajipanga, hilo tunalijua, na kama kuna makosa yametokezea katika mechi hii, sio kuna makosa yapo yalitokezea kwa sababu huu ni mpira, tutarekebisha, hamna jingine.
Salula, imeonekana leo kama kidogo haupoa katika yule Salula tuliyemzoea, kwa sababu tumeona kwamba magoli mawili yamekuwa kama kuna makosa fulani ambayo yamefanywa. Labda una kipi cha kuzungumzia mchezo wa leo, pengine ulikuwa na tatizo gani?
Kwa upande wangu mimi halikuwa hakuna tatizo lolote, ila isipokuwa huu ni mpira. Mpira mimi ni mchezaji, inawezekana mechi inanikubali na mechi ikanikataa. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wangu inawezekana tumefanya mistake, na ili ufungwe ufanye mistake. Tumefanya mistake, wapinzani wetu wametumia nafasi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema sio kama nilikuwa siko fit, nilikuwa niko fit, ila kwa upande wa mechi hii ni mechi ambayo kipindi cha kwanza ilikuwa haijatukubali, sio mimi tu, hata ulinzi wangu. Na ulinzi ukifanya vibaya, goalkeeper pia inawezekana asilimia kubwa ukafanya vibaya. Kwa hiyo naweza kusema kipindi cha kwanza hatukujipanga zaidi kiulinzi, hatukujipanga kucheza vizuri. Na sio kama hatukujipanga, mechi tu imetukataa kipindi cha kwanza. Sababu kipindi cha pili tumeona tulivyojipanga, tumepanga mikakati yetu na tumelinda vizuri hadi tutia goli. Kwa hiyo naweza kusema mechi imetukataa kipindi cha kwanza, baada ya kuatia goli tume relax na tukawa na confidence ya hali ya juu, mechi ikaja kwa upande mwingine, mechi ikawa favor wao. Kwa hiyo naweza kusema sio kama hatukujipanga wala sikuwa serious, nilikuwa niko serious, lakini kwa ujumla kipindi cha kwanza mechi kama imetukataa safu ya ulinzi.
Nikushukuru sana Salula.
Okay, asante sana.
Naam, huyo Salula ambapo amezungumza mengi na kikubwa amezungumzia matatizo ya kiuchezaji kiujumla. Kipindi cha kwanza walipotea, kipindi cha pili walirudi na kufanikiwa kuweza kusawazisha bao moja na hivyo kuhitimisha mabao 2-2. Tupo katika kiwanja cha Kiembe Samaki Ndondo Cup Sport, ni mashindano mwaka 2020. Tuelekee kwa upande wa BONDENI FC. Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tupo na kocha wa BONDENI FC, lakini pia ni mchezaji. Leo nashangaa kwamba aliamua kuweza kuwa miongoni mwa wakufunzi kwa siku ya leo kuisaidia BONDENI FC kuweza kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya TOLA COMBAINE. Labda kocha, mchezo kijumla ulionaje?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ajalia kutoka salama katika mchezo huu, japokuwa tuna injury mbili, lakini namuomba Mwenyezi Mungu ajalie tupoe. Pia nawapongeza TOLA COMBAINE kwa mchezo ambao wameuonesha wa draw, sio mbaya. Nafikiria game ijayo tutarekebisha katika makosa ambayo tumefanya katika mchezo huu.
Mambo yameenda visivyo na tulivyotarajia. Wengi walitarajia kwamba mchezo wa leo Tola Combine labda angeondoka na ushindi mkubwa kutokana na udhaifu wa timu yako, na kikubwa zaidi tuliona matayarisho kama hayakuwa sawa sawa. Maana moja ya mambo ambayo yamejitokeza tumeona mkivalia hapa uwanjani. Kwa hiyo kulijengeka dharau fulani kama hakuna maandalizi yoyote, lakini mwisho wa siku kimetokea ambacho hatujaamini. Ni moja kati ya familia ya mpira, lakini hatukutarajia. Labda njia gani, mbinu gani ambazo mmeweza kutumia na kuweza kuwasimamisha Tola Combine na kikosi kikubwa kilichojaa wachezaji wengi mashuhuri?
Nafikiria njia aliweza tuliweza ambayo yani mipango ambayo tumeipanga sisi, kwa sababu Tola Combine sisi tunajua vizuri, wachezaji wote tunawajua vizuri wale. Ni maelekezo ambayo mniwapa wachezaji wangu wameyafuata vizuri, na ndio maana mimi nasema tumeshinda game kwa sababu kwanza sisi tuko ugenini. Kwa hiyo tumeshinda game. Nasubiria game ya marudio tu, lakini kwa hii game hii nafikiria tumeshinda game.
Tusalie hapo hapo katika kwamba mpo ugenini na mmepata advantage nzuri ya mabao 2-2, mna advantage ya kuweza kufanya chochote nyumbani na kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata ya 16. Labda mashabiki watarajie nini katika mchezo ujao?
Mapungufu nimeona katika mchezo huu hapa. Mapungufu nimeona, nitarekebisha. Mashabiki wangu waje na morali kuliko wa leo. Morali kuliko wa leo. Game ijayo inshallah na wini mapema tu, sisubiri hata tena muda huu tena zikaja penalti. Muda lawama penalti. Nitamaliza mechi mapema kabisa inshallah.
Nikushukuru sana, sijui niseme mchezaji ama kocha, kocha Mwalala.
Kocha, asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha Mwalala, lakini pia ni mlinzi kisiki wa JKU. Wengi tunamfahamu hivyo kwa sababu ameshiriki katika mashindano mengi ikiwemo timu ya taifa ya Zanzibar yenye mafanikio pale nchini Kenya, lakini pia alikuwepo pale nchini Uganda. Nikwambie kwamba hatuna la ziada, lakini nikukumbushe kwamba Nyanga Sport Shop, duka ambalo lipo Mwanakwerekwe mkabala kabisa na benki ya PBZ, kwamba wameshusha mzigo mavitu ya ukweli kweli kweli. Nikwambie kwamba bado hujachelewa, vifaa vyote vya mpira vinapatikana pale tena kwa bei nafuu sana. Usichelewe na bado nafasi unayo, vifaa tele vingi sana kibao vimejazwa katika Nyanga Sport Shop. Ni miongoni mwa mambo ambayo tunashirikiana kabisa nao Nyanga Sport TV pamoja na Nyanga Sport Shop. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Salum Sk. Kwa siku ya leo nipo na Salum Sk, nimezoea Al-Khuzairi lakini leo yupo Salum mwenyewe. Asante sana uliopo nyuma ya kamera, lakini asante pia wewe mtazamaji ambaye unafuatilia Nyanga Sport TV. Ulichosahau ni kusubscribe channel yetu, pia kukomenti, lakini pamoja na kulike. Tulikuwa katika uwanja wa Kiembe Samaki, mabao ni 2-2, Tola Combine dhidi ya Bondeni FC. Asante na kwaheri.